Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Hapa tulipo ni maeneo ya Fidifosi kwa Mrombo ambapo imetokea ajali ya gari kugonga ng'ombe, huku ikielezwa kwamba chanzo ni ng'ombe hao kuvuka wakati gari aina ya haisi ambazo zilikuwa zikigombania abiria kupita mbele ya gari ambayo imegonga ng'ombe huyu ambaye alikuwa na mwenzake, kwa maana ya kwamba ng'ombe wawili walikuwa wakivuka barabara hapa maeneo ya Fidifosi. Mashuhuda wanaeleza kile ambacho kimejiri asubuhi ya leo hadi kutokea kwa tukio hili.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gaspar Marcel Baltazari, ni mkazi wa kwa Mrombo. Tumeona ajali imetokea maeneo ya Fidifosi hapa, tuko eneo la Fidifosi ambao ajali imetokea. Wakati aisi zimesimama hapo hivi, jamaa paso akawa na overtake, wakati ana overtake na ng'ombe wanavuka barabara. Wakati ng'ombe hao wanavuka barabara, huyu jamaa alikuwa yuko spidi kidogo, ndo akagonga ng'ombe mmoja akawa amevunjika mguu na mwingine kidogo amepata majeraha kidogo. Kwa hiyo
Labda aliyekuwa anachunga ng'ombe alikuwepo au ng'ombe alikuwa anavuka wenyewe?
Alikuwa anachunga ng'ombe alikuwepo, kwa sababu alikuwa amesimama upande wa pili na ng'ombe wakawa wanataka kuvuka upande huu huku.
Na baada ya kutokea sasa, labda aliyegonga amekimbia au amebaki?
Alogonga yuko amebakia, hajakimbia.
Polisi wamefika labda kwa ajili ya
Polisi bado hawajafika mpaka sasa hivi, polisi bado hawajafika kwa sababu kuchukua nani yoyote.
Wewe kwa tukio hili unahisi ni kosa la nani?
Kwa tukio hili hatuwezi tukasema, lakini tunaweza tukasema pia ni makosa barabarani.
Huyu ng'ombe ametolewa mnadani kwa jinsi watu wanavyoelezea hapa kwamba hao ng'ombe walikuwa wanavuka barabara kuelekea upande wa pili. Ndivyo, na kwa mashuhuda waliokuwepo hapa kuna magari yalisimama kupisha ng'ombe wapite. Huyu bwana wa gari akawa amepita ametanua ku overtake akakutana na huyo ng'ombe.
Na leo kulikuwa kuna mnada gani au
Zimetoka mnadani? Na kwa maelezo niliyopata huko imetoka mnada wa Duka Bovu.
Ikitokea hivi taratibu huwa zinakuwaje?
Taratibu zinazofuata ni kuangalia tu kwamba tatizo liko upande gani. Ndio.
Lakini kwa nini ambapo mmeona mashuhuda, mnaona tatizo lilianzia wapi?
Kwa jinsi walivyoeleza mashuhuda waliokuwepo hapa, maana mimi sikuwepo. Mashuhuda waliokuwepo hapa wamedai kwamba tatizo liko kwa upande wa mwenye gari, kwamba magari yalisimama kwa upande wa pili, yeye akaruhusu ng'ombe apite. Sasa wakati ng'ombe wanapita, huyu bwana amegonga ng'ombe, maana amegongea upande wa pili, sio upande wa nani. Hata ukiangalia upande gari iliko na upande ng'ombe ilikogongwa si sawa na upande bwana alikogongea, ni wrong side.
Na katika uhalisia ng'ombe kama anatoka mnadani ya majira ya asubuhi kama hivi huwa anapelekwa wapi? Machinjioni au kwenda
Huyu ng'ombe hao wamenunuliwa kwa ajili ya sherehe.
sherehe? Kimetokea nini hapa?
Imetokea tu ajali, ilikuwa nafikisha ng'ombe kutoka maeneo kutoka la City napeleka hapa kwa Mrombo. Yaani nimevukisha ng'ombe vizuri. Mimi sijaona kitu chochote, mimi nimeona gari tu imegonga ng'ombe. Lakini mimi sijajua mimi la kufikisha kupitisha hii barabara ilikuwa napeleka ichinjwe kwa ajili ya sherehe. Imetokea huko Monduli.
Sherehe ya nini?
Sherehe ya harusi.
Sherehe ya harusi. Na labda wakati unavuka wewe hapa uliangalia kushoto na
Nimeangalia vizuri. Yaani ng'ombe imeingia kwenye hii site ya huku pembeni. Imevuka huko. Mimi nikaona sijaona hata gari mimi nikasimama nikasema ni nini?
Baada ya kutokea hilo umechukua hatua gani hadi sasa hivi?
Ndio sasa hivi natafuta wenyewe wa ng'ombe ambayo nawapelekea kwa ajili ya sherehe, kwa sababu hii ng'ombe imetoka boma ng'ombe. Ala.
Kwa hiyo hadi sasa hivi unavyoitazama hiyo ng'ombe inaweza kufaa tena kwa ajili ya sherehe ama haifai?
Haifai. Haifai, wewe nimevunjika vunjika.
Inachinjwa tu nyama au ikishakuwa ajali haifai kwa sherehe.
Ni ajali ndio hivyo. Sasa utasemaje?
Na aliyesababisha ajali hii kwa kugonga yeye hadi sasa Hamjaonana naye?
Mimi siwezi kujua. Mwenye gari ndiye aliyesababisha hii.
Iko hapo. Haja kufuata, hajaongea.
Mimi hatujaongea naye.
Hajaongea naye. Akitaka mjadiliane, mmalizane.
Wala hatujaongea naye. Kabisa.
Labda unachohitaji hadi sasa hivi ni nini?
Mimi natafuta wenyeji wa ng'ombe. Nimefika sasa hivi kwao waje waangalie kwamba ajali ndio imetokea. Kwa sababu mimi ni mswagaji.
Okay.
Wawaletea wenyewe.
Na wenyewe umeshawapigia simu wanasemaje?
Wanasema tutakuja hapa.
Watakuja hapa.
Majina naitwa Shabani Ali. Mimi hapa natokea huku chini napandisha juu. Aisi mbili zilikuwa zinafukuzana. Umeona eh? Moja imesimama, nyingine na overtake mwenzake. Ghafla nikaona ile moja imesimama na mimi nilikuwa kwenye harakati za kupita. Harakati za kupita nashtukia ng'ombe hawa hapa mbele yangu. Kwa hiyo mimi nikakutana na wale ng'ombe nikawagonga.
Na labda katika hali hiyo ulijitahidije kuwakwepa ili isitokee ajali kama ambavyo tunaona hawajafa lakini wamepata majeraha?
Yaani kwa mimi hapa pale ilikuwa ni ngumu kusema ni kushindwa ni kutowagonga, sababu yani mimi sijaona ng'ombe kama wanavuka. Mimi nimeona sisi yani ziko zinafukuzana zimesimama ghafla, mimi nikajua wanachukua abiria. Nashtukia ng'ombe hawa hapa mbele yangu kwamba ndio ilikuwa kama ndo napisha ng'ombe sijajua. Kwa mimi ndo
Na ulikuwa na haraka ya kwenda wapi labda asubuhi?
mimi hapa. Sio kama nilikuwa na haraka sana, mwendo ulikuwa sio kama nakimbia sana kivile, kawaida tu. Nilikuwa naelekea zangu mjini, kuna mambo yangu naenda kufanya.
Tunaona hadi sasa hivi haujakimbia, upo eneo la tukio, labda ambacho unataka kiendelee hapa ni kipi?
Mimi nataka tuongee na huyu mwenye ng'ombe, kama inawezekana tumalizane, au kama vipi sheria iendelee.
Wewe unavyoona, wewe una haki au mwenye ng'ombe ndo ana haki kwa sheria?
Kwa mimi hapo kwa sheria, mimi naona mimi ndo na haki. Kwa sababu hapo hamna kivuko cha kuvukia ng'ombe. Unaona? Kivuko kiko mbele kule ambacho ni cha kuvukia watu. Iko ni kibao ndio, lakini ni cha kuvukia watu. So ng'ombe, kuna sehemu hata ukienda kufano.
Niko naye mimi, tuendelee.
Kuna sehemu hata ukienda sehemu fulani watu yaani utaona kibao kabisa cha ng'ombe. Hapa ni sehemu ng'ombe anaweza kapita muda wote. Picha ya ng'ombe ipo. Muda wote ng'ombe anaweza kapita. Ingekuwa nimegonga mtu, ingekuwa tuseme hapo ninakosa kweli.
Lakini sasa kwa wewe tu unaona ustaarabu utumike, uko tayari kutumia ustaarabu?
Niko tayari mimi kutumia ustaarabu, maisha yaendelee.
Hadi Global TV inaondoka, aliyehusika kwa kugonga ng'ombe huyo yuko tayari kukaa meza moja ya mazungumzo na mwenye ng'ombe ili ikiwezekana ampe fidia na mambo yaishe, huku akidai kwamba hataki kufuata masuala ya kisheria, japo sheria inamlinda yeye kwa kuwa ufugaji wa ng'ombe mijini na kilimo mijini katika sheria ya mipango miji ni marufuku, hivyo akihitaji kusimamia sheria wenye ng'ombe ndo wataonekana wenye makosa, lakini hajataka ifike huko. Ametaka mambo hayo yaishe kwa wao kukaa chini na kujadiliana. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.